Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin. Alhamdulillah ala kulli hal. Alhamdulillah ala ni'matihi tatimmu salihat. Tukiwa tuendelea na kitabu chetu tasawuf cha Bidayatul Hidaya cha Imamuna Imamu Ghazali, Profesa Imamu Ghazali, tukiwa tumefika katika mlango fi adabil istiqadh minan naum, adabu ya kuzundukana kutokana na usingizi, kuamka. Uislamu ndugu zangu una kila kitu katika sheria. Namna ya kulala kuna dua zake mpaka utakapolala. Kuinuka ufanye vipi ukiinuka katika kitanda, umepata usingizi wako mzuri, na hakuna kitu kikubwa kama usingizi, na hujui faida usingizi mpaka utakapokosa usingizi. Ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala akatwambia, wajalna naumakum subata, akajalia usingizi wenu ni tamu wenye kukata. Ni kama mfano wa swala. Swala tuambia ukiswali tanha anil fahshai, yakataza machafu. Lakini kwa nini utamwona mwanadamu yuwaswali na hakataziki? Ni kwa sababu yuwaswali tu yeye kama kuswali. Kama mfano mwingine natoa ili tupate kushikana vizuri. Wewe wanwa maji kila siku, wanwa maji wala chakula, umetukulia ni ada. Hakuna hata mmoja mwanadamu aghalabia akakaa akashukuru yale maji namna alivyokuwa na tabu, akashukuru ile neema ya kupata maji, akajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wajalna almaa kulla shay'in hayy, akazingatia haya maji ndiyo yana uhai, maji ndio kadhaa, au chakula wewe wala, lakini siku leo utakapokatazwa usile chakula hichi, kula chakula hichi, ama huwezi kula, ndio utajua faida ya kula. Kwa hivyo sisi twaswali sana, ni ada, tutukulia ni ada. Hatujakuwa tukaketi tukakaa tukaangalia ule uzito wa ile swala. Utakapokuifanya ile swala yako uzito wake utakapokujua, ndiyo pale itakukataza na machafu ile swala, ndio huwezi kuiwata. Ni kama mfano usingizi. Usingizi walala, kila mtu aona usingizi kulala. Mimi bwana nikiweka kichwa changu tu ahlan wa sahlan bwana, hapo hapo usingizi waja, haubishiwi wala hauzengewi, kwa sababu hujui ile neema kuja usingizi, ndio kawa huwezi kumshukuru Mungu. Ndio kaona mara nyingine walala, ukilala wewe hata swala za kupita, ibada za kupita, hujui ile neema ya usingizi. Lakini utakapokuwa sasa wakosa usingizi, hulali mpaka kwa tembe, madawa ya kisipitali ndio upate usingizi, utamtaja Mwenyezi Mungu, utamswalia Mtume, utaleta kila aina nyuradi. Pale ndio utajua kumbe usingizi ni kitu bora sana, kumbe neema kubwa hii ni usingizi. Ndipo pale sasa imamu wetu Ghazali akatokea namna ya kuzundukana usingizi. Kuzundukana na usingizi ni kuamka. Ukisha kuamka ufanye nini wewe? Asema fa idha staikadta minan naumi, ukiamka kutokana na usingizini, ushaamka ushazundukana, fajtahid, mwanzo akwambia jitahidi, antastaiqidha kabla tului fajr, amka kabla alfajiri haijatoka, jibidiishe, fanya bidii uamke kabla alfajiri. Kwa nini? Asema kwa sababu ile alfajiri upate wa minal laili fatahajjad asa rabbuka an yab'atha maqama rabbuka maqaman mahmuda, upate qiyamul layl, upate tahajjud. Na hapa wanazuoni wametuwekea swala uzuri ya witri uswali baada lishai, lakini lao wewe waamka kabla alfajiri, basi ile witri ifanye akhiru sala. Yani lao wewe utapata qiyamul layl ama ile tahajjud, maana kuna tofauti qiyamul layl na tahajjud. Qiyamul layl ni kwamba wewe usiku mzima umekesha ile, ukaendelea ukaswali kuomba dua, kisha ukaswali raka zako 8, 4 ni 2 vile unavyoweza. Tahajjud ni umelala kisha ukaamka saa 10 ya usiku. Kama sasa ukiinuka saa 10 usiku waipata tahajjud vizuri, kwa sababu alfajiri ingia 11:15 pale ukainuka ukaswali. Sasa kuamka pale mwanzo Waliyakun awwala, iwe pale mwanzo, ma yajri ala qalbika, unaopitisha katika moyo wako, walisanaka, na ulimi wako, dhikrullahi taala. Kitu cha kwanza ukiamka katika ule usingizi, umtaje Mola subhanahu wa taala. Useme dua gani? Dua ambayo kwamba ziko nyingi. Hapa ametuanzia alhamdulillahi alladhi ahyana baada ma amatana wa ilayhi nushur. Umshukuru Mungu mwanzo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tuambiwa akiamka mwanzo yatafuta mswaki. Mswaki ni wapiga mswaki katika ile kanwa lake. Lakini utaona sasa tunapokwenda, mwanadamu kitu cha kwanza akiamka huangalia simu. Zimeingia message ngapi WhatsApp? Zimeingia ngapi? Yuangalia ngapi? Basi ile siku yako mzima ushaiharibu. Kwa sababu gani ukafanya hivyo? Kitu cha kwanza kuangalia simu, kwa sababu hujui fadhila, hujui ubora wa Mola Subhanahu wa Ta'ala alokupatia ule usingizi bila kutumia tembe, bila kutumia dawa, ukalala kwa raha na mustarehe. Hujui neema yake, la wajua ungemshukuru kila wakati. Angalia tu, ukiwa mgonjwa upate usingizi, ukapata daktari mzuri ama tabibu mzuri akakupa dawa ukawa walala, siku ya pili utakwenda kufanya nini ule daktari? Utakwenda kumpa shukurani bwana. Ankupa usingizi wa siku moja. Mola Subhanahu wa Ta'ala amekupa usingizi mundu saghiri, tangu ulipokuwa mtoto wewe amekupa usingizi, ulala ulala kila wakati ulala wewe, na mtoto kila kilala ndo kukua, lakini ukawa humshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini yule daktari wa jana na juzi amekupa matibabu, ukapita ukamsifu, mashaallah. Wewe ukitaka daktari nenda kwa yule. Mimi nilikuwa sipati usingizi bana, namshukuru, mimi siwati kumshukuru na kumtangazia. Lakini mbona humtangazii Mola Subhanahu wa Ta'ala? Kwa nini wewe ukiinuka kitu cha kwanza ufanye dhikrullah? Kwa nini wewe kitu cha kwanza wainuka waangalia simu, zimeingia message ngapi, WhatsApp ngapi? Na shetani ndio tesa na wewe. Wewe utamwona mwanadamu namna katika kuswali, akimaliza swala magharibi tu, angalia watu wakiswali wewe. Wakimaliza kuswali magharibi, akipiga salamu alaykum wa rahmatullah, kila mtu toa simu yake uangalie. Angalia kuna ombea gani umeingia, udaku gani umeingia, pengine matukano. Lakini hainuki akaswali swala ya sunna. Si aghlabi watu wanaswali sunna, wala zile nyuradi hataki kuzifuta, wala sunna hataki kusomazo, waangalia. Yani watu wamefanya maradhi ya wasiwasi na maradhi ya bisi, kila mtu kuangalia simu. Hata ikiwa masoma katika dua, utaona kila mtu anatoa simu yake uangalia, hata wenye kusikiza, hata wenye kutoa pia. Kila mtu ile simu imewatia kama maradhi ya wasiwasi. Kwa hivyo jambo la kwanza useme alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu alladhi, ambaye kwamba ahyana, ametuhisha sisi, baada ma amatana, baada sisi kwa tushakufa. Usingizi nusu ya kufa, ni kufa swa. Thumma yatawaffa anfusa hina mautiha, pale umefishwa, kisha wewe ndo ukatiliwa rundo, ukazundukana, pengine ukapata na ndoto ukaota, ukashtuka, indudishwa tu roho yako. Kuna nyingine zile roho hazirudishi tena, ndipo nasikia amelala, kilala amelala, kisha watu tafuta sababu tu, alikuwa na hatataki, mara sijui moyo wa kushtuka, ni zile katika sababu janna kula shay'in ni sababa, lakini ni wakati ushafika. Wa ilayhi nushur, na kwake Mola tutarudi, kwake tutakusanywa. Asbahna, tumepambuka asubuhi. Wa asbaha almulku lillah, yote nani? Kwa ufalme wake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wal azamatu, na utukufu, wasultanu, na power, lillahi, zake yeye Mwenyezi Mungu. Wal izzatu, na enzi, wal qudratu, na uwezo, lillahi, zake yeye Mwenyezi Mungu. Hii ndio dua impokeo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukishakuinuka kusoma dua hiyo, wengine wanazuoni wengine wakwambia ukiinuka pale kitandani, kitu cha kwanza pomoka, asukutu an yasjuda lirabbi, pomoka msujudie Mola Subhanahu wa Ta'ala, usome dua hili ili hali wewe ya kusujudu, yani umshukuru Mwenyezi Mungu kukupa tena uhai tena mwingine. Uhai ni kitu kikubwa ndugu zangu. Pumzi wewe ukikosa, Ukipelekwa hospitali maoksijeni mtu utamwona amewekewa, yanunuliwa ile pumzi, wewe pumzi yako waivuta kwa raha sana. Basi wengine wakwambia pomoka, umsujudie Mola Subhanahu wa Ta'ala, umwambie alhamdulillah alladhi ahyana baba. Na kama kuna mswaki wa kigongo wapiga, kama Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam hadithi kadhaa kadhaa imepokea. Na ukiinuka pale, lau huko na janaba, basi wenyewe wakwambia uzuri, ukishakuinuka pale angalia kama kuna dirisha au kuna sakafu. Lakini watu pengine waoga, wajua wanadamu hucha wanadamu na hucha ziumbe za Mungu, lakini hawamchi Mungu. Ukiambia panda sakafuni utasema kuna jini, lakini jini kiumbe cha Mungu tu, lakini kuona wewe hukunyenyekea tena ukiinuka ukatolee haswa. Basi sunna wakwambia uangalie mbingu, useme inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar rabbana innaka man tudkhilin nar faqad akhzayta wa ma lidh-dhalimina min ansar rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana. Mengine akwambia umalize mpaka ile fastajaba lahum, mpaka mwisho ile aya katika suratul Imran. Wengine akwambia ukakoma hapa itosha. Nini? Wafikiria ile malakuti, ile khalqi samawati. Angalia katika tafasiri upate kusoma ile Qur'ani kuingie, inna fi khalqi samawati, hakika katika kuumba mbingu wal ardhi, la ayati, kuna muujiza. Hivi sisi tushakaa tukaiangalia mbingu tukafikiria aya zake, muujiza yake. Mbingu ambayo kwamba imesimamishwa haina nguzo, mbingu ambayo kwamba yafanya kazi yake, iko vipi? Ukafikiria ile malakuti ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo wanazuoni tabia. Kisha hapa haikuandikwa kitueleza, kuna raka mbili katika fawaid. Raka mbili zile utaswali ama utaswali kwa mfano umeinuka ukapata wakati wa qiyamul layl, hata kama huwezi kila siku ile wakati wa tahajjud, ingawa Lailatul Jumaa usikose, kuna masiku matukufu sana, au katika hii miezi mitukufu, mfungo pili, mfungo tatu Muharram. Unajua mwezi kama huu ndugu zangu, ukifanya thawabu moja waandikiwa mbili, ukiaswali sunna waandikiwa double, ukifanya makosa waandikiwa double, mara mbili katika hiunu mwezi kama huu. Lau mwanadamu amewekwa katika kazini, wafanya kazi, akaambiwa wewe fanya kazi masaa haya, lakini ukiongeza kazi hii ni utapata pesa fulani, basi watu wote wataongeza. Lakini ibada la mtu akisha kuswali faradhi yake au haswali kamwe faradhi, yatosha kwa Mola. Si haba mimi tena ujipiga mfano, si haba mimi uswali faradhi, wengine waswali kamwe. Yaani wewe angalia chini kwa ibada, kwa ibada angalia juu, usiangalie chini. Basi ni haba wewe tembea na nguo, wengine tembea tupu na wewe tembea tupu. Nenda hivyo. Mbona kwa wakati wa starehe ule atembea na nguo, atembea na baskili, ataka naye na baskili, akiwa na gari yule na wewe utakuwa na gari. Lakini katika ibada ujishusha, katika dunia utakujipandisha. Mimi nataka nipate nyumba kama ile, mbona ule ana nyumba mimi sina? Hiyo ni ghururi za dunia, ni katika kudanganyika katika dunia. Katika hizi ibada ambazo kwamba ziliwekwa qiyamul layl, waweza kusali raka 8 zile na 3 witri ziwe 11. Ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akiswali Ramadhani la fi Ramadhan, Ramadhani akiswali hizo na sio kwa Ramadhani akiswali raka 11, hazizidi hazipungui, alikuwa swali zaidi ya hapo. Sasa zile kama huwezi kuswali 8, wanazuoni wakwambia swali 2. Sasa ile 2 ikapokewa baadhi salafuna saleh wakasema utasoma suratul Fatiha kisha usome walau annahum idhalamu anfusahum, utasoma aya hii, kisha utaleta astaghfirullah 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 mara 3, kisha utasoma suratul Qul ya ayyuhal kafirun. Ukimaliza utarukuu, utaitadili, utasujudu, utarudi tena raka 2, utasoma suratul Fatiha, kisha utasoma nini? Waman ya'mal su'a au yadhlimu nafsahu, sio? Utasoma aya hiyo, kisha ukimaliza aya hiyo ukisoma utaleta astaghfirullah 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 mara 3, Kisha utasoma kul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Utakwenda mpaka utapiga salamu. Zangu, Uislamu ni kufuata dini, si kuzaliwa Muislamu na si kutosheka kwa ile ibada unayoifanya. Lau watu wote watainuka watafanya ibada kama hizi, basi majumba yatatengea, tabu zitaondoka, dhiki zitaondoka, shida zitaondoka, hasadi zitaondoka, mitaa pia itakuwa mitaa mizuri, kwa sababu kila mtu ana ibada zake yazifanya. Kisha hapo ndo ukimaliza utaswali kama swala ya witri ya mwisho. Ukimaliza hapo, pengine kama umepata qiyamul layl mpaka unifahamu, ama tahajjud. Alfajiri sasa ingia saa 11 na robo. Ukisikia mwadhini saa 11 na robo kuadhiniwa, basi ukimaliza swali raka mbili. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema rakaat alfajiri khairu min ad-dunya wa ma fiha. Subhanallah. Zile raka mbili za alfajiri kabla hujaswali alfajiri ni bora kuliko dunia na ziliomo ndani ya dunia. Utaswali kwa sura ambayo kwamba ni fupi zilizopokewa, Suratul Fatiha na Qul ya ayyuhal kafirun na Suratul Fatiha raka pili na Qul huwallahu. Ukimaliza utapiga salamu uzuri, upomoke upande wa kulia, ulale kwa ubavu, hata kama dakika moja tu, kisha uinuke. Na swala kama hii ukiswali nyumbani ni aula zaidi, yani ukiswali zako nyumbani. Maana Mtume kwa kuswali nyumbani, kwa sababu nyumba yake ilikuwa yana na Aisha Ummul Muminina, basi imeshikana kwa kiswali yeye akiingia msikitini ni wakati wa faradhi akiswalisha, sababu wakati wa Mtume sasa hakuna imamu bila Mtume. Nani ataweza kumswalisha Mtume? Hakuwa maswahaba waswali mpaka Mtume aingie, hakuna atakuwa yeye imamu maamuma mpaka alipokuwa mgonjwa, basi ndo akatoa idhini yeye mwenyewe. Hapo ukimaliza zile raka mbili za alfajiri, alfajiri itakuwa imeingia, uanze sasa kuswali salatul fajr. Asbahna ala fitrati lislam, ukitaka kuongeza tena dua, tumepambauka katika umbile la Kiislamu, wala kalimati ikhlas, na kilima cha ikhlas. Hakuna kitu kama kuwa na ikhlas, ufanye kitu kwa sababu ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wa ala dini nabiyina Muhammadin, na dini naye mtukufu wetu wa daraja Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Wa ala millati abina Ibrahim, na mila ya babetu Nabii Allah Ibrahim alayhi salam, anifan, dini yenye kupondokea sawa, kuacha ubatilifu, muslima ilhali Muislamu. Wama kana, hakuwa Nabii Allah Ibrahim minal mushrikina, kutokana na wenye kumshirikisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma, e Mola, aendelea yote ni dua hii. Bika asbahna, kwako wewe tumepambaukiwa asubuhi. Wabika amsaina, na kwako wewe ndo tutaingiliwa na jioni. Wabika nahya, na kwako wewe Mola nahya ndo tupa uhai. Wabika, na kwako wewe Mola na mutu ndo tutakufa. Wewe ukitaka kutupa uhai uko kwako, ukitaka kutuondoa duniani uko kwako. Wa ilaika nushur, na kwako wewe Mola Subhanahu wa Ta'ala tutakuwa sisi ni wenye kukusanya. Hizi ndio dua zilipokewa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama alipokuwa akiinuka, na imepokea hadithi kadhaa wa kadhaa. Allahumma, aendelea sema, e Mola, inna nas'aluka, hakika sisi twakuomba wewe, antab'athana, utufufue sisi ama utupelekee sisi, fi hadha al-yawm, utupelekee tabathana katika hii leo, ila kulli khairi, jambo kila khairi. Yani ewe Mola umuomba asubuhi ya fataha ya razaki, hujatia riziki, wamwambia Mola kwamba siku ya leo nijalie siku nzima ya khairi. Una sisi Waislamu tumepewa kila jambo ambalo kwamba la kila kitu tumewekewa katika misingi yake na sheria zake. Wanaudhu bika, na twajilinda Mola kwako wewe, an nashtariha fihi suan, kutuma maovu, kufanya nini maovu katika siku ya leo. Na hii dua nataka yaumiyan yaumiyan, yani kila siku dua kama hii ukishakuamka usome, utaona Mola Subhanahu wa Ta'ala siku mzima atakutilia kheri, atakutilia baraka katika maisha yako, katika kila kitu chako. Hii ni dua ile kwa Mtume sasa.
Au najurrahu ila muslimin, au tumvutie kwa Muislamu, au yajurrahu, au amkokotee ahadu mmoja ilaina kwetu sisi. Yani tujilinda, usivutwe, usikokote. Hii ni dua ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa na'udhu bika, na twajilinda kwako wewe Mola, an najtaria fi su'an, kutuma maovu. Nas'aluka khaira hadha al-yawm, twaiomba kheri ya hii siku. Utamwona kitabu kidogo kile Khulasa kimekusanywa na Habib Omar, amekuandikia nyuradi zote. Kuna dua ya asubuhi, kuna dua baada dhuhuri, kuna dua baada asri, kuna kubaila al-maghrib, kisha kuna baada al-maghrib, kuna baada al-isha. Kile kitabu kiwa nacho chatosha. Hizi zote unaja kustafuta wewe, shiko katika kile kitabu kidogo, utaona kuna Wirdul Latif. Wirdul Latif zote ziko ndani na zingine zikaongezwa Wirdul Latif. Akakuwekea dua baada dhuhuri, iko pia Hizbun Nasr, akakuwekea baada al-asri, akakuwekea baada al-isha. Hivyo nasaluka khaira hadha al-yawm, twaiomba khairi ya hii siku, wa khaira ma fihi, na khairi zilizomo ndani. Wa na'udhu bika, twajilinda Mola kwako wewe, min sharrihi, kutokana shari yake, shari ya hii siku. Kila ile siku ikikuingilia ina kheri yake, ile siku ikikuingilia ina shari yake. Wa sharri ma fihi, na shari iliyomo ndani. Sasa wewe ukisha kujilinda kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, basi itikadi nyingine acha mbali. Kisha kumlekea Mola na ushafanya hisnun, hii ni kama ngome, ushafanya hifdhi katika mwili wako, basi wewe sasa pasua, fasda bima tuma, pasua vile ulivyoamrishwa, nenda tufanye, tafuta maisha yako sasa. Ikifika dhuhuri ungie tena msikitini uswali, kuna uradi wake, inna fatahna laka fathan mubina, yaanza hivyo mpaka mwisho. Ndio pale salafuna salih wasema man la lahu wirdun fahuwa qirdun, mtu kama hana nyuradi huwa ni yonda tu, huwa nyani tu. Lazima anyuratiba auradaka, uweke nyuradi zako, wala mtu asikusumbue. Maanake mara nyingine wewe ushapanga time yangu hii ni ya uradi ya kufanya kadhaa, mtu akakusimamia kama Israeli, mwambie fasbir, subiri bwana, huu wakati mwingine wewe ukinitaka mpaka tujuane wakati fulani, mimi baina al-maghrib na isha hunipati, na hiyo ndo kada yangu. Yani umejipangilia wakati fulani fulani hunipati, baada alfajiri mimi nikisha kuinuka basi nitaketi msikitini mpaka jua litoke, labda litoke dharura, inda dharurati tubihul mahdhurati. Hakuna dharura kubwa kama mzazi wako amekupigia simu akuita, lazima ukate zile. Ikiwa sunna unaweza kaivunda swala sunna, kavunda. Je, nyuradi utaziata, utamsikiza mamako, utamsikiza babako, pale wale wazazi wako huna budi nao. Au ikatokea mingine jirani kumeingiliwa kadhaa na uwizi umeingiliwa, kifo, kata kata zile, lazima sasa ushirikiane na majirani zako. Bwana Imam Ghazali akatueleza mpaka namna kuvaa nguo. Fa idha labista thiyabaka, ukivaa nguo zako, wavaa nguo zako, fanwi bihi imtithali, nuia kwamba hii nguo naivaa, hii kanzu naivaa mimi, ni suruali na skuli ni kadhaa. Fanwi nuia bihi imtithali amrillah, mimi nafuata maamrisho ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Fi satri auratika, katika kujistiri tupu yako, yani wainuia. Ndio kaambia wale wanazuoni hutushinda sana kwa thawabu. Jamaa wanazuoni wale na auliya Allah wacha Mungu, kila kitu wao tiania mpaka hukukula. Sisi pengine hula tu kama kula mnyama, yeye akila atasema, atapiga bismillah, atasema mimi nala chakula ya Rabbi nipate nguvu kufanya ibada. Si kwamba wewe wala chakula upate nguvu kuwa na matusi zaidi na kutukana watu na ujeuri na kiburi. Sasa angalia mwanachuoni, nakupa siri zao. Namna kula kitia lile tonge, ya Rabbi mimi nala nipate nguvu Kusimama qiyamul layl, tahajjud, nipate nguvu kusoma Qur'an. Sasa kule kula yani kwa sababu na wewe hula ndaa tu, basi kula mpaka ushibe. Utashiba pale, utashiba wakati mwingine, kwa sababu wewe una ndaa, lakini yeye namna kula. Kwa hivyo fanwi bihi imtithalu amrika, nuia kufuata maamrisho ya Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, fi satri auratika, katika kujistiri. Kuna wengine watembea watamani nguo, pengine mtu ana nguo moja mbili tatu. Mshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala, ile kanzu aliyokupa ishukuru. Ila in shakartum la azidannakum, kila tukimshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala, basi Mola hutupatia, hutuzidishia. Wahdhar, sikiza maneno hayo Imam Ghazali, an yakuna kasduka, iwe kukusudia kwako katika kuvaa mavazi, min libasika, vazi lako, muraatan khalqi, kuonesha watu. Ikanzu nilovaa shela nzima hakuna mwenye nayo hii, kofia ile nilovaa. Sasa ukifanya vile itakuwa izangia ria. Ria ni shirkul khafi, ni shirki iliyofitika. Wewe utaona sisi tupenda sana kuiga mavazi Ukimwona watu wa magharibi wamekuja wamevaa muharisho, sote tuvaa muharisho basi. Wamekata cutting ya kisawasawa, sote tupenda kuiga vitu hivi. Mchezaji mpira fulani amenyoa kitu fulani, na sisi tunataka kunyoa kama wale mchezaji mpira. Ni mwimbaji, ni mtu fulani. Lakini wale wale watu wa magharibi wanao mazuri. Hakuna mwanadamu hata mmoja na mabaya 100%. Hilo toeni shaka. Watu wa magharibi wana mazuri gani? Watu wa magharibi sana wao wakija wakitembea ni Kenya katika utalii, utamuona kila mzungu ana kitabu chake. Akiingia kwenye gari ana storybook yake mwenyewe yosoma. Natembea nyumba zote hizi zilizojengwa na Wataliani nani, kila nyumba ukiingia, mimi nawahakikishia kuna library ya vitabu. Watoto wetu haigi yao, huiga ulanisi tu, ataiga mavazi, ataiga cutting, zisuruali na wanawake ataiga. Lakini mbona huigi kile kitabu? Na wewe uko na kitabu chako usoma. Kwa nini huigi na wewe uko na library yako pale nyumbani? Unajua sisi bani yetu kusema kweli hatupendi kusoma. Kusoma hatupendi. Yani mtu akishakujua, akishakufika mahali fulani ajua yeye kuswali tu, hataki tena kusoma. Ndio kaona mtu hana vitabu. Lazima nyumbani kule ukiwa na vitabu vako ndio wafahamisha saikolojia watoto wako wawe na elimu, wapende kusoma. Waona baba ana library yake, ana vitabu vyake mwenyewe ameviweka, ana time yosoma. Yule mtoto bila kumwambia asome, na yeye ataiga muigo wa baba kama wazungu. Wazungu ndugu zangu wana malibrary yao, ndio kuona mpaka watoto wao penda kusoma. Sisi lao kaingia nyumbani, pengine unaweza kaingia nyumba nyingine tena za Waislamu, hupati kitabu kimoja, pengine hata mswahafu pengine haupo, mpaka utafute mahali ulipo kukutwe, maana ngojwa Ramadhani mpaka Ramadhani ndio ukasoma. Sasa nyumba vile vipi tangia baraka nyumba hiyo? Angalia tukikumbuka na Fatima Zahra na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wa ghazwati zile vita alikuwa akiletewa ngawira. Sio unajua ngawira, mali ya baada vita. Akiletewa siku hiyo akampa baadhi ya masahaba agawanya, mwenye ngamia 10, 20, sijui nini. Mtume hakutoa kwa jamaa zake, kwa sababu Mtume angalia sheria. Saidina Ali karramallahu wajha akamwambia Nana Fatma ni mkewe, akamwambia bana, mdo mwambie babako akupe ngaa tupe kijakazi mmoja. Mwambie baba ngaa tupe kijakazi mmoja. Kwa nini? Akamwambia angalia mikono yako Nana Fatma imefanya ngudi toka toka ngozi, maana yake lazima asubuhi akanreunga ntana apike, unajua mama sio usiku apike. Na zamani kwa sasa mablender bali kwa tuko jiwe la kupaza, jiwe manga lile wasage wasana arabo kila khubzi na nyama sana. Angalia mikono yake na Fatma. Na Fatma akamsikiza mumewe, akaenda kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ambaye baba ni mtume wake, ni babake, mimi nitaka utupe ngaa Kazi kimoja. Sikia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Mwadilifu, haangalii kwamba damu yake wala nini, angalia sheria ya Mungu. Akaenda akamwambia, mwanangu, nitakupa kitu kibora zaidi kuliko huyo mtumishi. Akamwambia, nipe. Akamwambia kabla hujalala, ndio ile ikaitwa tasbihu Zahra. Kabla hujalala akamwambia, wewe na mume wako lete subhanallah, subhanallah, subhanallah mara 33, alhamdulillah, alhamdulillah mara 33, Allahu akbar, Allahu akbar, zile tunavyoleta sisi. Hii italeta furaha, italeta riziki, italeta watoto wazuri. Ndio ikawekwa kila baada ya swala kwa hadithi kadhaa kadhaa. Lakini malasafu shadid, jambo ambalo kwamba la kusikitisha, hizi subhanallah sisi baadhi ya misikiti yetu zikata. Nini tupenda kufuata mazoea? Hilo ndio tabu. Na wakati ule walipoweka wale wazee, waliweka kwa kuna competition fulani, sio kwamba sisi watu wa tarika lazima tufanye hivi, hawa si watu wa tarika. Hatukatazi kuleta nyira zetu, lakini utaona baadhi ya misikiti yetu ya tarika aghlabia karibu yote, naangalia hapa Mombasa yetu tumevua, Mombasa pia ya tarika misikiti mikubwa mikubwa. Magharibi akisha kupiga salamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. Leteni tasbih mwanzo, subhanallah, haikatazwi ile. Leteni mwanzo subhanallah, dakika mbili, subhanallah, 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 mara 33, alhamdulillah, alhamdulillah. Ili ndio ilipokewa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ile tasbihi ni lazima kwetu sisi tuifanye. Sasa utaona watu wote wamekaa na wale wenye kupokea. Sasa pengine wale walimu wametia uradi ule, pengine ataleta kisiri baadaye, lakini wale wafuasi wetu wajua, wakimaliza uradi ule tosha, ushikandia wakenda kenda zao. Ile tasbihi za rahi ulitoa wakati pengine alfajiri na swala za siri sana, dhuhuri na alasiri, na hiyo wakati huo hakuna jamaa sana. Subhanallah, tabu hapa sisi tumepata tabu katika irudisha, lakini watu wamezoea. Sisi mpaka siku ya Ramadhani hapa mwanzo lazima tulete tasbih subhanallah alhamdulillah, kisha ndo tulete nyuradi kama ya Ramadhani, nyuradi nyingine, hutanganya nyuradi zote sisi hapa, kwa sababu ni mwezi wa ziada. Kwa hivyo hiyo ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa na Fatima, akamwambia hii aleta furaha, hii aleta kheri, na ni mujarab mpaka wanazuoni imepokea mpaka qiyamul layl. Ukimaliza kuswali qiyamul layl ama tahajjud, ukishakumaliza basi kitu cha kwanza leta tasbihu Zahra, leta subhanallah alhamdulillah. Tena usizilete kama kompyuta subhanallah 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 subhanallah. Wamuomba Mola, lete subhanallah, ujue sasa subhanallah subhanallah subhanallah, alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillah, yatoka ndani ile, yani namshukuru Mungu namshukuru Mungu, ile alhamdulillah ndio Mola subhanahu wa ta'ala. Hanake hata zile dawa pia ukipewa Panadol ukizila haraka haraka pia hazifanyi kazi. Hata maji pia ukinwa haraka haraka hayafanyi kazi, huleta maradhi ya pumzi. Mpaka lazima unwe utoe pumzi, unwe utoe pumzi. Na maji ukiyakukumia hayafanyi kazi, huleta maradhi. Maji ukianywa polepole, ukianywa polepole ndiyo yafanya kazi vizuri na katika kiwiliwili cha mwanadamu. Inshallah kwa haya tulizungumza, Mwenyezi Mungu atatujalia min alladhina yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.